Ijulikanayo kwa jina la Royal Inn, naye goalkeeper namba 1 wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Aishi Salum Manula, usiku wa kuamkia kwenye ule mkole wa mechi yetu dhidi ya Vita Club. Mengi yanayo, inawezekana mengine labda tungependa kuyajua. Aishi Salum Manula, hebu tueleze kuhusu mechi ya kesho na mwelekeo wako kama mchezaji na goalkeeper namba 1 wa nchi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika Kinshasa salama kabisa na tuliweza kufanya mazoezi yetu hapa. Kiukweli kama mchezaji ambaye mara ya mwisho nilikuwepo hapa na tulicheza mechi, na kiukweli kwenye vichwa vyetu tuna kumbukumbu mbaya zaidi tukiwa hapa. Kwa hiyo kama wachezaji tumekaa, tumezungumza kuona namna gani tunaweza tukafuta kile ambacho tulikiandika. Kwa hiyo na namna mojawapo ya kuweza kufuta kile ambacho tumekiandika kwenye ardhi ya Kongo ni kufanya vizuri kesho, na kama unavyojua kama klabu ina matarajio makubwa, lakini pia kama wachezaji tuna malengo makubwa msimu huu, na moja ya kitu ambacho tunahitaji kuonyesha ni vile ambavyo Simba tumekuwa wakubwa kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu kama mwanzoni ilikuwa tulipata kile ambacho tulichokipata tukasema ni ugeni, lakini kwa mwendelezo ambao tumeufanya na msimu huu tumeweza kufika kwenye hatua ya makundi, sio kwa kubahatisha au sio tofauti na mwanzoni. Ilikuwa watu wengi walikuwa wanaona kama Simba ni underdog kwa msimu uliopita, lakini sasa nadhani kila mtu anazungumzia Simba ni kubwa na wanatarajia kuona makubwa kutoka kwa Simba. Kwa hiyo kama wachezaji naweza nikazungumza ule ugeni tena hatunao tena, kwa sababu kama mchezo wa kimataifa tushacheza kwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ni kwenda kuonyesha ukubwa tuliokuwa nao kama wachezaji, lakini pia kuonyesha ile hamu na kiu ya mwekezaji ndani ya Simba kwamba namna gani tunaweza kupeperusha bendera ya Simba na Tanzania kwa ujumla, kuona kwamba Tanzania sasa imekuwa iko kwenye ramani tofauti zaidi kimpira, na nani ambaye anaweza akalifanya hilo ni Simba, ambao tuna imani tunaweza kulifanya hilo, kuonyesha ukubwa wa Tanzania na kuonyesha ukubwa wa nchi kwamba ni kwenye level za klabu tumefika hatua ambayo kila mtu anahisi kwamba itakuwa ni hatua kubwa na nzuri, kama wao walikuwepo AS Vita na hao kina Al Ahly na Al Merrikh walipo, sisi tuna hadhi hiyo sasa. Kwa hiyo namna gani tunaweza tukaonyesha hadhi tuliokuwepo nayo ni kwenda kesho kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha tunapata matokeo chanya kwenye mchezo wetu wa kwanza.
Hebu nikutupie swali moja la mwisho baada ya kujibu vizuri swali la kwanza. Katika siku za karibuni kumekuwa na utofauti mkubwa wa kiwango chako katika mechi za klabu ya Simba na timu ya taifa. Umekuwa unapata sifa nyingi kwamba yale makosa au mapungufu yaliyokuwa yakizungumzwa juu yako ya kufungwa mashuti ya mbali, crosses, sasa haupo. Je, unadhani ni mabadiliko uliyoyafanya mwenyewe binafsi kwa maana ya kujua mapungufu yako na kulaumiwa kwako labda kulikufanya uyafanyie kazi mapungufu yako, au ni nini kilikuwa wakati ule na sasa hivi kuna tofauti? Maanake imeonekana wakati wa CHAN performance yako kiasi cha kwamba mpaka mzunguko wa kwanza unaisha wewe ni top goalie, lakini katika mechi za Simba hakuna goli sasa hivi likifungwa watu wanasema ni tatizo la Aishi. Unadhani nini hasa kimetokea hapa katikati, hasa katika kipindi cha miezi minne mitano nyuma?
Kuzungumza hicho ambacho umesema, nadhani siwezi kusema kwamba kwa kusema kwa ubaya au kuonyesha tofauti na kile ambacho watu wanaamini, lakini kusema ni kwamba kufungwa, mtu yote anafungwa na goli linaingia kwa namna yote ile, iwe kwa wewe kutaka au kutokutaka, iwe kwa wewe kukubali au kutokukubali, goli tu lazima liingie aliyakuwa wewe uko golini unacheza, kwa sababu ili wapinzani waweze kufunga ni lazima ufanye makosa, na makosa hayo haijalishi unafanya kwa namna gani. Kwa hiyo kikubwa ni kwa sababu ukishakuwa mchezaji siku zote unaendelea kujifunza. Kwa hiyo na hakuna mwisho wa kujifunza, na mwisho wa kujifunza kwa mcheza mpira ni kustaafu. Ukishastaafu pale ndio ulikuwa umemaliza kujifunza, lakini kama unaendelea kucheza utaendelea kujifunza kila unapofanya kosa. Lakini na sisi kama wachezaji tunaamini kwamba pale unapofanya makosa unakuwa unapata Kitu cha kujifunza. Nadhani kama kwa haufanyi makosa na kwa haina haja ya kujifunza. Unapofanya makosa na unajifunza namna gani nimekosea na nini natakiwa nifanye vizuri. Kwa hiyo nadhani kikubwa ni naendelea kufanya mazoezi na hakuna mazoezi labda tofauti kwamba labda mwanzoni nilikuwa nafanya mazoezi ya haya, sasa hizi nafanya mazoezi haya na maana nimekuwa tofauti. Hapana, mazoezi ni yale yale, lakini kikubwa ni kuendelea kukumbuka namna gani na labda nimefanya makosa, kwamba namna gani nisiweze kurudia makosa ili kuendelea kuwa bora zaidi. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kupokea ile mitazamo ya watu ambao wanaitoa na kuifanyia kazi kuona namna gani, kwa sababu mimi na imani mara nyingi na imani kwamba hakuna mtu anaweza akaongea kitu kwa ubaya, japo watu wanaweza kaongea kwa ubaya ni wachache, lakini almost mara nyingi watu wanaongea kwa kuona kwamba wanahisi kwamba una uwezo wa kufanya hiki. Kwa hiyo wao wana shout, wanalalamika, wanakoroma kuona kwamba wanafika, yani wanafikiria kwamba Manula sasa ulipofika kuna hiki unaweza ukafanya na una deserve kufanya hiki. Kwa hiyo nadhani hayo yote wanasema au wanaongea kwa the way ambavyo Manula ukubwa nilokuwa nao na hadhi nilokuwa nao kwenye nchi, kwamba wanaamini kwamba kitu hiki unaweza kufanya. Kwa hiyo mimi kwangu nakuwa nachukulia kwenye positive way kuona kwamba naweza kufanya kile ambacho naamini na kuendelea kujifunza.
Mbele yangu nilikuwa naye Aishi Salum Manula. Basi tusubiri interview nyingine kutoka kwa mchezaji mwingine wa Simba. Shukran sana golikipa nambari 1 wa nchi na Afrika Mashariki na mabingwa wa nchi Simba Sports Club, Aishi Salum Manula, ama mimi hupenda kumuita goli. Wewe muita tu goli.